Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Bado tuko katika eneo la Marereni na napenda kutukua fursa kumwomba msamaha mzee wangu huyu ambaye niliweza kupewa habari zake na nikaitwa na nikaweza kupitisha takriban mwezi mmoja na nikawa bado sijafika kwa mzee wetu kama huu, na ilikuwa ni lazima nifike kwa haraka kwa sababu tatizo alonalo ni tatizo ambalo kwamba ni muhimu litatuliwe kwa haraka, na tatizo lenyewe ni kuwa yeye ni mgonjwa, ana maradhi ya mkojo. Bimaana nikisema hivi nafikiri yaeleweka, na yeye mwenyewe atakuja kueleza zaidi, hata kueleza mimi siwezi, yani yale matatizo alionayo. Basi ili matatizo kama haya yatibike, madaktari wanasema wanahitaji shilingi 200,000. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, tutaweka namba zake za simu kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa ameguswa na hali yake kama atakavyokueleza mwenyewe. Kwa ufupi, ana maradhi ya mikojo, lakini yeye mwenyewe atafafanua zaidi. Na ninachokiomba zaidi kutoka kwenu watazamaji wapendwa, ni nyinyi tu mutie mikono yenu mifukoni na muweze kumsaidia mzee wetu kama huyu afikishe shilingi 200,000 ili aweze kwenda kujitibu.
Jina langu mimi naitwa Abdalla Misanze. Mimi ni mkazi hapa Marereni, lakini kwetu zaidi ni Malindi Kasufini. Na thakili sana ambayo ninayo ni maradhi ya mkojo, na nimefunga kutokea mwaka wa 2001. Basi nikaendelea hivyo hivyo, kisha la baada yake nikaja kufunga kabisa, nikawa mimi sitoki mkojo. Baada yake kisha halafu nikapelekwa hospitali nikatolewa through. Hasa hiyo through kutokea wakati huo mpaka sasa ninashukuru alhamdulillah, ninakojoa, lakini baada ya wiki 2 kwenda hospitali mimi nikatiwa mpira ndio nikapata nafasi ya kukojoa. Basi kama kala Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema ya kuwa mwenye kumsaidia Muislamu ndani wake la yadhulumu habati shay'a, mimi sitamdhulumu hata chembe moja. Basi nawaomba nyinyi mahisani munisaidie, na jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu, sina jaza kwa jazi mimi. Kwa hivyo maradhi yangu ni hayo na sina zaidi. Visitoshe na uthakili wa watoto pamoja na bibi na hapo nyumbani sina uwezo wa kujenga. Basi pengine kiotezekana kwa kunionea huruma, basi mnaweza mkapitia pale nyumbani na mkaangalia katika yale mazingira nilionayo. Ama la hakika amantu billahi, nimemwamini mimi Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutengeza kitu. Hii ni sababu. Kwa hivyo sina hisani wa kualipa, mwenye kualipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ndugu zangu watazamaji, hebu niambieni, ni haki? Kila mmoja hebu ajiulize nafsi yake, ni haki mzee wetu huyu ambaye yeye ni katika wale ambao waliozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Huyu ni mwadhini, amewahi kuwaita watu kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu hapa, si mwaka mmoja, si kipindi cha mwaka mmoja wala miwili, ni miaka na miaka. Umri wake wote ameupitisha katika kuwaita watu kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salih, ni nani mwenye neno zuri zaidi kuliko yule ambaye atawaita watu kuja kwa Mwenyezi Mungu? Hili ni suali Mwenyezi Mungu atuuliza sisi. Jawabu ni kuwa hakuna mwenye neno zuri, neno la faida, neno lenye rahma, neno lenye saada kama neno la mtu ambaye kwamba yeye atakuwa anawaita watu kuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi hapa nizungumze nitakayo kuizungumza, na yoyote ayazungumze atakayo kuyazungumza hayatokuwa ni maneno mazuri kuliko maneno ambayo kwamba anazungumza huyu pale anapoita watu kuja kuswali. Kwa hivyo ni vyema sisi tumsaidie mzee wetu kama huyu, muadhini wetu kama huyu, ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na aendelee kuwaita watu kuja kuswali. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.